Ditto, mimi najua ni mwandishi mzuri sana na umeandika ngoma nyingi sana. Katika kazi ambazo umeziandika uliowaandikia, kuna mmoja aliyekufanya ukaona kwamba hajakidhi, yani hajafanya kama vile ambavyo ulikuwa unafikiria?
Hamna. Wote ambao nimefanya nao wamefanya kazi nzuri, na kiukweli sidhani kama nishawahi kufanya kazi na mtu ambaye baadaye nikajutia. Wote wamefanya vizuri. Kajanito kwenye maumivu niache, unaona alivyoua. Mataluma kwenye oh, Kariakoo, unaona alivyoua. Umeshafahamu eh? Kwa hiyo sidhani kama kuna ambaye mimi ashai kujutia. No, watu wote wanafanya kazi nzuri. Wote. Hakuna hata mmoja ambaye kujutia.
We pia ulishawahi kuandikiwa nyimbo ambazo umeshaimba tayari?
Kuna wimbo ameniandikia verse moja Maua Sama.
Nyimbo gani?
Haijatoka. Iko kwenye albamu yangu. Verse moja nimesaidiana na Maua Sama kwa sababu kuna touch nilikuwa nataka za kama una nata fulani zile. Sasa wewe Maua fundi. So unajua mambo yale kwenye masweet reggae, ujue Maua ndio queen. Ushafahamu? So nilimwambia ni vitu vya kawaida, ngawa Maua sikia. Nataka nipite hivi. Naweza nikaandika maneno but nitapita ninavyopita mimi. Napenda sana unavyopita. Hebu tuende. So tukasaidiana ile verse ikaisha, nikairekodi. Nafurahia naye ananiambia Ditto aisee, nimependa ulivyotembea. Maua
Yaani ndo mule mule alivyokuwekea.
Maua kaniweka humo na nadhani ni nyimbo ambayo itakuja kufanya vizuri sana.
Okay. Tuambie kitu chako cha mwisho ambacho sasa hivi una plan. Ngoja kwanza kwenye video ile turudi bana. Tujazungumzia video kabisa.
Hatari.
Ile video amefanya Nskana, sio?
No, video amefanya Musa.
Ah, Msafiri.
Msafiri wa kwetu studio Traveler Nyama.
Location ile ni wapi ile?
Location hapa hapa mjini Dar es Salaam. So unajua nani Msafiri mjanja mjanja anajua vitu. So yeye ndo alishirika na kila kitu. Mimi na kiukweli ni msifu Msafiri. Nadhani ni kati ya watu wachache ambao mtu unafanya nao kazi una enjoy kwa sababu anafanya na wewe kwa muda, unakwenda pale una feel kabisa kama mteja. Ushanifahamu, kila kitu nakikuta. Sijaenda na chochote, hata nguo sijaenda nazo.
Mpaka story pia amefanya.
Kila kitu, yani hata nguo za kushoot zile sikutoka nazo nyumbani. Nilikuta location, kila kitu kipo pale. Stylist yuko hapa, mtu wa makeup yuko kule, mtu sijui nini yuko pale, yuko pale. So kila kitu nilikikuta pale. Yeah, yani Musa, big up my man.
Kwa alichokifanya ndicho ambacho ulikuwa unakihitaji.
Kabisa, yani nimeridhika. Si unaona mwenyewe wananchi wamekubali. Kwa hiyo yani na sisi tunaimba mabosi zetu sisi mashabiki. Mimi nafanya kwa ajili ya mashabiki zangu ambao wananisupport siku zote na wengine wapi ambao wananisupport sasa hivi. Wao ndo mabosi. Umeshafahamu? So mabosi wakisema Ditto umefanya kitu kizuri, mimi najisikia furaha ya kuendelea kufanya vitu vizuri zaidi, nisiwaangushe mabosi zangu. Mabosi zangu, asanteni sana kwa support kiukweli.
Mimi nataka nisikie, kwanza nataka unijibu jibu la swali ambalo hujawahi kuulizwa na unapenda sana uulizwe.
Jibu la swali ambalo nishakuulizwa,
Yaani jibu la swali ambalo hujawahi kuulizwa kwenye interview zako na huwa unapendwa sana uulizwe hilo swali.
mbona kama mnamalizaga yote? Nahisi mnamalizaga yote, hamna jibu ambalo nani. Na wote mkiniulizaga na maswali yenu yanakuwa mazuri tu na mnanifanya nijibu kwa uzuri kabisa kiukweli. Kwa hiyo si yani hapo utanitesa tu nikifikiria. So labda cha mwisho. Cha mwisho usitoe hii. Cha mwisho jamani, mashabiki zangu na waombeni muendelee kuniunga mkono katika kazi ambazo nazifanya. Moyo Sukuma Damu ni project ya kwanza kati ya nyingi ambazo zinakuja. Supportini katika mitandao ya kijamii. Follow account zangu @LameckDitto Instagram, Lameck Ditto, LAMECKDITTO, Lameck Ditto Instagram, Facebook, Twitter. Follow kote, subscribe my channel Lameck Ditto. Angalia miziki mizuri mingi kutoka kwangu. Support kazi yangu please.
Mimi nashukuru bana.
Wako utoe kusubscribe.